Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Tunakuomba kwa fadhila zako na kwa ihsani zako ukatukusanye katika pepo za Firdausi, utujumuishe sisi na wazazi wetu na ahali zetu na vizazi vyetu na wale wote watakaoondoka katika dunia hali ya kuwa wanaitambua tauhidi yako. Tuko ukingoni mwa kitabu cha Al-Matjaru Rabih cha Al-Hafidh Al-Imamu Dimyati. Tuko katika babu sifati dari thawabi, mlango unaoelezea sifa ya nyumba ya malipo, malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kuwaandalia waja wake waumini wenye kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Daru thawabi imeelezwa katika aya nyingi katika Qur'ani, imeelezwa katika hadithi nyingi zilizo sahihi, hasan, na hata hadithi baadhi yake dhaifu. Katika wiki iliyotangulia tulianza katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika surati Tauba aya 21 mpaka ya 22. Kauli ya Mwenyezi Mungu, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, hao waumini wenye kutekeleza amri zake, wenye kuyaepuka makatazo yake, waliohama wakaipigania dini yake kwa kutoa mali zao, kwa kujitolea nafsi zao. Anasema subhana, watu hao a'dhamu darajatan inda Allah, watu hao wana daraja kubwa mbele za Allah. Wa ulaika humul faizun, na hao watu ndio waliofanikiwa. Sasa baada ya aya hiyo ndio Allah anasema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, anawapa habari njema Mola wao kwamba watapata rehma zinazotokana na yeye, wa ridwanin, watapata radhi zinazotokana na yeye, wa jannatin, na watapata mabustani, lahum fiha naimun muqimun, wameshathibitikiwa waumini hao, muhajirina hao, mujahidina hao, wenye kuyaepuka makatazo ya Mola wao, wamethibitikiwa na makazi ambayo ndani ya makazi hayo kuna neema za ukazi wa milele. Khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Sasa tuliendelea na baadhi ya aya zilizoelezea pepo na neema zilizomo ndani ya pepo hizo, tukasimama katika upande wa hadithi. Hivyo hadithi yetu ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hii hadithi ni sahihi, rawahu al-Bukhari, pia Imamu Muslim ameirawi hadithi hii ikiwa ni hadithi Ya 2824. Ama Imamu al-Bukhari ni hadithi ya 4244. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, kwa maana Bwana Mtume ananukuu maneno ya Allah. Hiyo ni hadithul qudsi. Anasema amesema Allah mtukufu subhana, a'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema. A'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema. Amewaandalia nini Allah waja wake wema? Ma kheri, neema, maisha mazuri, starehe. La ainun ra'at, hakuna jicho lilipata kuona katika mzunguko wake wote wa maisha ya dunia, halijapatapo kuona mahala pazuri, mahala palipopambwa, mahala penye neema, mahala panapostahiki kuishi kama neema alizoziandaa Allah tabaraka wa taala kuwaandalia waja wake wema wenye kutekeleza amri za Mola wao. A'dadtu, anasema Allah, nimekwisha kuandaa liibadi salihina, kuwaandalia au kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, neema, kheri, maisha, starehe, hakuna jicho liliwahi kuona neema hizo. Wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia kwa uhakika na uhalisia wa neema hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa waja wake wema. Hizi habari tunazozisikia zinazozungumzwa na aya na hadithi ni kwamba zinatusogeza tu katika ile nguvu ya kibinadamu, lakini kiuhalisia wake bado neema hizo za peponi hakuna sikio wala hakuna jicho lililopata kuona wala kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala haijampitiapo mwanadamu katika moyo wake mawazo, hisia, labda pepo iko katika kiwango fulani cha neema. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinaweza kikakupitia hisia baada ya kimoja kukiona uzuri wake, ndio waweza ukasema yawezekana kitu fulani kwa kuwa kinasifiwa kizuri kikawa kama kile fulani nilichokiona. Wala khatara ala qalbi bashari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iqra'u in shi'tum, au maneno haya ni ya Bwana Mtume. Baada ya hadithi al-Qudsi anaunganisha maneno haya, iqra'u in shi'tum, kama munataka kuyathibitisha maneno haya someni mukitaka. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, fala ta'lamu nafsun, hakuna mtu yoyote, hakuna nafsi yoyote. Fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi yoyote inayojua ma ukhfiya lahum, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaka kwa hapa duniani wasikijue uhakika na uhalisia wake.
Kimefichwa kwao, ma ukhfiya lahum, kile ambacho kimefichwa kwao wao, min qurrati ayunin, katika mambo mazuri mazuri ambayo macho yataburudishwa, macho yatatulizwa, macho yatakuwa yamelewa kwa kuangalia neema hizo. Min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa hayo ni malipo ambayo Allah ameandaa kwa waja wake waliowema, anawalipa malipo hayo kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika uhai wao wa dunia. Hii ni hadithi ya kwanza katika mlango huu inayoelezea sifati dari thawabi, sifa ya nyumba ya malipo ya pepo huko akhera tunakokwenda. Wa an Ibni Abbasi, hadithi ya pili ni hadithi inayotokana na Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lamma khalaqa Allahu jannata adnin, Allah alipoiumba pepo iliyopewa jina kuwa ni pepo ya ukazi wa milele, jannata adnin, khalaqa fiha, aliumba ndani ya hiyo pepo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Thumma qala laha, baada ya kuiumba pepo hiyo na kuyaumbia yaliyokuwamo ndani yake, aliiambia jannatu adnin, takallami, ebu wewe pepo sema. Mungu anaiamrisha pepo iseme, usije ukashangaa katika hilo. Viungo vitakapokuja kusema na kutoa ushahidi, watu watahoji, kwa nini mmetoa ushahidi? Viungo vitajibu, antaqana Allah, ametuamrisha Allah tuzungumze. Antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay'in. Na katika suratu Yasini, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo chochote atakachotaka Allah kiseme kitasema, kama tunavyoliona pande la ulimi likienda juu likirudi chini inatoka sauti, na ile sauti alhamdulillahi tukafahamiana. Kinachosababisha kusema sio hili pande la ulimi, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka itoke sauti na tufahamiane. Kwa hivyo ataiamrisha pepo, zungumza pepo, anaiamrisha Mwenyezi Mungu. Faqalat, pepo maneno itakayosema, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefanikiwa waumini. Hili ndiyo neno ambalo pepo itasema, qad aflaha almu'minuna, wamefanikiwa waumini ambao siku ya Kiyama watakuja kuishi katika maisha haya ambayo Allah ameandaa kuwaandalia waumini. Wa fi riwayatin khalaqa Allahu jannata adnin biyadihi, ameiumba pepo hiyo kwa uwezo wake. Wadalla fiha thamaraha thimaraha, na akaweka kwa maana akaning'iniza matunda yake, ile wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha Tadhlila. Kwa hivyo Allah kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia wadalla fiha thimaraha, akaweka ndani ya pepo hizo matunda yake. Washaqqa fiha anharaha, akapasua ndani ya pepo hizo mito yake. Thumma nadhara ilaiha, kisha Allah akaiangalia pepo, kwa maana kwa jicho la rahma. Faqala laha, alafu akaiambia pepo, takallami, zungumza pepo. Faqalat, pepo ikasema, qad aflaha almu'minuna, kwa hakika waumini wamefanikiwa. Faqal, hapo Mwenyezi Mungu akasema, wa izzati, na apa na ushindi wangu, wa jalali, na apa na utukufu wangu, la yujawiruni fika bakhilun, bakhili yoyote hatoingia katika pepo zangu. Kwa maana bakhili yoyote sitamtia katika pepo. La yujawiruni, hatokuwa karibu na mimi, fika, kupitia wewe pepo yangu, bakhilun, bakhili yoyote. Rawahu Tabaraniyu biisnadin jayyidin. Mabakhili Mwenyezi Mungu amewazungumza katika mazingira tofauti tofauti. Kuna mabakhili ambao hawachangii katika mambo ya twaa ya Mwenyezi Mungu. Kuna mabakhili ambao hawatoi wajibu ulio katika mali zao ambao Allah amewataka watekeleze, kwa maana hawatoi zaka. Kuna mabakhili ambao anapotajwa Bwana Mtume wao hawanyanyui midomo yao kumtakia sala na salamu. Hao wote ni mabakhili. Kwa hivyo katika watu ambao hawataingia katika pepo za Allah ni mabakhili. Rawahu Tabaraniyu biisnadin jayyidin. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Bwana Mtume, man yadkhulil jannata, mtu yoyote atakayeingia peponi, yan'am, ataneemeka maisha yake yote, wala yaias, wala hatokata tamaa na kuhuzunika. Mwenye kuingia peponi ni mtu wa neema. La tabla thiyabuhu, nguo zake mtu wa peponi hazichakai. Wala yafna shababuhu, wala ujana wake hautamaliza kuambiwa sasa ana miaka 50 kachoka. Ujana wake ni huo huo, maisha yake ni hayo hayo. Fil jannati, peponi, ma la ainun ra'at, hakuna jicho limepata kuona, wala udhunun samia, wala khatara ala qalbi basharin. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameirawi Imam Muslim katika Sahihi Muslim, ni hadithi ya 2836. Maandalizi haya yote na neema hizi zote Allah tabaraka wa taala ameziandaa kwa wale wenye kushikamana na amri zake na wenye kuyaepuka makatazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amewaandalia neema hizo. Neema hizo hazitapatikana kwa upendeleo. Neema hizo hazitapatikana kwa kujuana. Neema hizo wala hazitakosekana kwa kusema sina mtu, kama ilivyo duniani.
Anaweza mtu akasoma ilmu ya kutosha, tena ana uwezo mzuri katika utendaji wa kazi, lakini ikawa hana mtu wa kumbeba, akaangukia kuuza mitumba. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna sababu ya kutafuta mtu wa kukubeba. Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhuyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahu biahsan ma kanu ya'malun. Khalas, sawa. Wa anhu qal an Abi Huraira amesema, qulna ya Rasulallah, tulisema ewe mjumbe wa Allah, hadithna anil jannati, tusimulie sisi kuhusu peponi. Ma binauha, tunataka kujua jengo lake. Qal, Mtume akasema hiyo pepo jengo lake labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin, matofali yake yatakuwa ni matofali ya dhahabu, matofali yake yatakuwa matofali ya fedha. Yule bwana wa Irshadu, au kwa maana ya kitabu cha babu, aliposema wabana lahu madinatan min dhahabin wa kataba lahu bikulli sha'ratin hajjatan wa umratan, baadhi ya watu wakaona kama kwamba yale maneno ametia chumvi yeye, mji mzima uwe majengo yake dhahabu, inawezekanaje? Yani watu wanafananisha dhahabu inavyotafutwa Tanzania au duniani, wanadhani na Mungu na yeye atakuwa na vyombo vya kutafuta dhahabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kwa hivyo uwezo wa kujenga madinata min dhahabi wala usiwe na shaka nao. Na hii hadithi ambayo tunaisoma hapo ni hadithi hasan bishawahidihi. Kwa maana hiyo hadithi hii ni hoja. Anasema Mtume sallama, labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin wa milatuha almisku, baina ya tofali na tofali pale kati si saruji ndio inayagandanisha, basi itakayogandisha baina ya tofali na tofali katika matofali ya dhahabu peponi itakuwa ni miski. Itakuwaje? Allahu a'lam. A'lam. Wa hasbauha, mawe au changarawe za huko peponi, luuluun ni lulu, waliyakut, hivi vyote ni vitu vya maadini. Waturabuha, na mchanga wa peponi sio wa vumbi, azzaafaran, utakuwa wa zaafaran. Man yadkhuluha, yoyote atakayeingia katika pepo hizo, yanam, ataneemeka, wala yaias, wala hatohuzunika na kukata tamaa kwamba tuliahidiwa lakini hapa kutekelezwa. Alafu wayukhalladu, atakayeingia peponi maisha yake yatakuwa milele, wala yamutu, hakuna tena kufa huko, hatokufa. Waturabuha zaafaran, man yadkhuluha yanam wala yaias wayukhalladu wala yamutu, la tabla thiyabuhu, nguo zake hazichakai, wala yafna shababuhu, wala ujana wake haumalizi. Yeye ni kijana abadal abadi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Haya tunayazungumza ni maisha ya peponi.
Maisha ya peponi haya kama tulivyotanguliza darasa lililotangulia jana, Mtume anatuambia nini? Aljaru qabla dari, usihamie katika mtaa ndio ukaanza kutafuta huyu wa huku nani, huyu wa huku nani, bali aljaru qabla dari, utafute jirani kabla hujajenga. Uliza kiwanja hichi kinachouzwa, huyu wa upande wa kulia nani, huyu wa upande wa kushoto nani, huku nyuma yangu kutakuwa na nani, huku usoni kuna nani? Kama hawa waliopo hapa ni wenzako Waislamu, nunua mahala hapo. Lakini kama si wenzako, waweza ukanunua kiwanja cha kujenga nyumba, wenzako wakaja wakanunua kiwanja cha kupigia kwaya. Sawa, eh? Kwa hivyo angalia kwanza jirani yako nani. Lakini na kabla hujasafiri mtafute mtu wa kushirikiana naye katika safari yako. Usije ukamtafuta wa kushirikiana naye wakati ushakuwamo safarini. Watazawadu, na vile vile tunaelekezwa tuchukue zawadi kabla safari. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Haya tunayoyasoma kwa taufiki ya Allah tutayapata pale tutakapokuwa katika maisha haya ya dunia tumejipinda kikweli kweli katika kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, tumejipinda kikweli kweli katika kuyaepuka makatazo yake Mwenyezi Mungu. Haya hayapatikani kwa upendeleo wala hayapatikani tu kwa kuyasoma, bali tusome, tufanye kazi usiku mchana, tujisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tutakwenda kupata neema hizi. Sawa? Tayib. Anasema almilatu bikasri lmimi wa bitai lmuhmala, na kwa toe isiyokuwa na nukta. Wa huwa ma yuj'alu baina saqi lbinai katini wa nahawihi, ni ule sijui niseme saruji inayojaaliwa katikati baina ya foundation. Ukitaka kuweka tofali unatia saruji kwanza, ndiyo tofali linakaa. Tukiendelea, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, katika hadithi sahihi aliyoirawi Imam Muslim radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala ahlul jannati, watakapoingia watu wa peponi, ahlul jannati, wakiingia peponi watu wa peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtoaji wa tangazo. Tangazo linasemaje? Inna lakum an tasihu, nyinyi mmethibitikiwa katika maisha yenu yote ya peponi kuwa ni watu wenye swiha na afya njema. Hakuna mafua, hakuna homa, hakuna kuumwa kichwa, hakuna tatizo lolote, mmethibitikiwa na swiha. Fala tasqamu abada, nyinyi hamtaumwa milele. Tangazo la kwanza. Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada, mmethibitikiwa na uhai wa milele, hamtakufa tena, hamtakufa tena.
Ninyi ni watu wa kuishi milele. Wa inna lakum antashabbu, mmethibitikiwa na ujana, mtakuwa vijana. Fala taharamu abada, hamtakuwa vikongwe milele. Wa inna lakum antan'amu, nyinyi katika pepo ni watu wa kuneemeka. Fala taiasu abada, hamtakuwa watu wa shida milele. Hakuna kutoka kwenda kazini, wala hakuna kutoka kwenda kushughulika na chochote katika maisha ya peponi zaidi ya kuneemeka basi. Wadhalika qaulu llahi azza wa jalla, na haya yamethibitishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu. Wanudu, patatolewa tangazo kuitwa watu wa peponi, waambiwe nini? Antilkumul jannatu, hizo neema, hayo mabustani, hayo maisha ya pepo, urithtumuha, ambayo nyinyi mmepewa, bima kuntum taamalun, malipo haya yamesababishwa na yale mazuri mliokuwa mkiyafanya. Kwa hivyo haya yanapatikana kwa kufanya mazuri hapa duniani, na mazuri yanayokusudiwa ni yale yaliyoelekezwa na Allah, na kuyaacha yale mabaya, na mabaya yanayokusudiwa yale aliyoyasema Allah kuwa mabaya, yale waliyoyasema wanadamu kuwa mazuri. Maadamu Allah ameyasema mabaya, hayo yatabakia kuwa mabaya hata kama wanadamu watayaona mazuri. Na yale aliyoyakataza Allah, hata kama dunia itayahalalisha kwa kupewa vibali na ruhusa, ima ya kuvitumia au ya kuendesha, maadamu Allah amesema haramu, hivyo vitabakia kuwa haramu mahama kana. Kwa hivyo ili tupate neema hizi, kuishi vile alivyotutaka Allah tuishi, na kuyaepuka yale aliyotutaka Allah tuyaepuke. Mwenyezi Mungu ameshatangaza hatomuangalia mtu kwa kabila lake, hatomuangalia mtu kwa taifa lake, hatomuangalia mtu yuko karibu na mtume gani, yuko karibu na swahaba gani, yuko karibu na walii gani. Hamuangalii mtu Mwenyezi Mungu kwa hilo, bali anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, atakayepata heshima kati yenu mbele za Allah ni yule atakayeishi akimuogopa Allah. Huyo ndio atakayepata heshima. Hapa duniani unaweza ukawa nchi nzima hii umewaajiri wewe kwa sababu ya kuwa una mapesa mengi, vyombo vyote vya usafiri ukamiliki wewe, viwanda vyote katika nchi hii ukawa navyo wewe, makampuni yote yakawa chini yako wewe. Siku ya kupita wewe watu wote husimama, lakini kama hukutekeleza mbele za Allah amri zake, ni sawa sawa na maneno aliyoyasema katika Suratu Tini, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi. Ama kwa umbile mwanadamu hakuna kiumbe aliyo na umbile bora kuliko mwanadamu, lakini thumma radadnahu, asipotekeleza amri zetu tutamporomosha, tutamporomoa. Radadnahu asfala safilina, atakuwa chini ya walio chini, atakuwa dhalili ya walio dhalili, mpaka afike kusema ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi kule duniani ningelikuwa mbuzi. Hata kama ningelikuwa na mapembe nikampiga mbuzi mwenzangu kule, siku ya Kiyama Mungu yule niliyompiga angempa mapembe anirejeshee na mimi Alafu Mungu anawaambia mbuzi wale kunu turaba. Kwa hivyo mwanadamu, heshima yote ya ubinadamu, asipotekeleza amri za Allah, siku ya Kiyama atatamani angelikuwa huku duniani mbuzi. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu. Mungu amewavua hawa ni watu maalum, alladhina amanu, walioamini imani ya kweli. Alafu falahum ajrun ghairu mamnun, hawa wana malipo yasiyokuwa na ukomo, wana malipo ambayo hakuna kuzuiliwa, wana malipo endelevu. Kwa hivyo haya Waislamu yanapatikana kwa kutekeleza amri zake. Hadithi rawahu Muslim, hadithi ameirawi Imam Muslim. Tukiendelea, wa an Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha azza wa jalla ahata haita aljannati, amezungusha zile fensi za peponi. Yani baada ya lile ghorofa la mtu peponi ametengenezewa na fensi lake. Ahata, amezungusha haitata aljanna, kuta zile za peponi, labinatan min dhahabin wa labinatan min fiddatin thumma shaqqaqa fiha al-anhar, kisha ndani ya pepo Allah akapasua mito, mito kwa ujumla wake, anharun min labanin, anharun min asalin, anharun min khamrin, yote ikiwa musafa, ladhatin lisharibin, ndani yake mna kila aina ya mito. Shaqaqa fiha al-anhar wa gharasa al-ashjar, akapanda miti ya matunda. Falamma nadharatil malaikatu, walipoangalia malaika, ila husniha, kuangalia uzuri wa pepo, qalat, malaika walisema, tuba laki, wewe pepo ni hongera, tuba laki manazilil muluki, haya au ya manazilal muluki, ewe wakazi wa wafalme. Manake wanaokwenda peponi kama kwamba ni wafalme, maana maisha ya peponi sio maisha yale ya wauza madagaa. Shafahamu eh? Ya manazilal muluki, ewe makazi ya watu wafalme. Maana namna yalivyojengwa majengo ya peponi, kama ingelikuwa si mambo ya Mungu, si kwa kwenda kukaa sisi eh? Hata nyota ya ile hoteli ya nyota 5 ndio sawa sawa sehemu ya kwenda msala. Ingelikuwa kuna msala huko peponi, lakini peponi hakuna kwenda msalani. Shafahamu eh? Hakuna kwenda msalani, sababu kwenda msalani nako ni tabu eh. Sasa huko hakuna tabu, hakuna kwenda msalani huko, ni kustarehe tu basi. Kwanza hata vyakula vyenyewe kuna mapembe hapo, naambia matunda tu. Tumefahamiana hapa. Hadithi inatuambia Mwenyezi Mungu wa gharasal ashjar. Tukumbuke safari ya Isra ya Bwana Mtume alipokutana na Nabii Allahi Ibrahim. Bwana Mtume aliambiwa na Bwana Ibrahim alayhi salatu wassalam, sallim ala ummatika, nakupa salamu wasalimie ummati wako Muhammad, wa akhbiruhum, na uwaeleze ummati wako, anna aljannata, hakika ya pepo, turbatuha tayyiba, mchanga wake ni mzuri sana, lakini wa innaha qi'an, hivi sasa huko peponi hakuna miti.
Peponi huko hakuna miti, anaambiwa Bwana Mtume aje kutufahamisha ardhi ya huko inaotesha sana, lakini hivi sasa hakuna miti. Wambie ummati wako wajitahidi kuotesha miti ya matunda. Akampa mbegu ya kuja kuoteshea huko peponi. Mbegu yenyewe nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Neno hili kila ukilisema unaoteshewa mti wa matunda peponi. Hebu yachukue maneno hayo angalau kwa siku moja, isipungue japo mara 100, uoteshe miti ya matunda 100. Muoteshaji wa miti ya matunda peponi ni wewe mwenyewe. Mbegu ametupa baba yetu Ibrahim, ametuletea nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali sana, usije ukaingia peponi ukenda ukakuta mshokishoki mmoja ukaanza kulalamika. Peponi umeingia, lakini miti ya matunda hakuna, kuna shokishoki mmoja. Tukizungumza shokishoki wa utubihi mutashabiha, sawa eh? Sio shokishoki unayoizungumza ya mwera. Kutakuja kuwepo tunda zuri bonge bonge lishokishoki hilo, lakini shekhe, ukiligusa utamu wake haijapatapo kutokea. Tunakwenda pamoja eh? Tuba laki manazila almuluki, rawahu at-Tabarani wal-Bazzaru marfu'an wal-mawquf asahu. Ama riwaya iliyokuja kwa wakfu hadithi kuwa mauquf ni asahi kuliko riwaya iliyokuja kwa marfuu, ukienda katika mambo ya mustalahul hadith. Wa an Kuraib annahu sami'a Usama ibn Zaidi. Kuraib alimsikia sahaba hibbu rasulillah wa ibnu hibbi rasulillah. Usama ni mtoto wa Zaid, mtoto aliyozaliwa na Ummu Aiman. Ummu Aiman ni mjakazi wa Bwana Mtume aliyomrithi kutoka kwa baba yake. Ummu Aiman asili yake ni Afrika, Mhabeshi. Sawa? Taib, na huyu Usama alikuwa mweusi eh? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, inna Allaha azza wa jalla ahata haital janna. Ndipo au nimerudi nyuma? Nimerudi nyuma au ndipo? Wa an Kuraib radhiyallahu anhuma, naam, yaqul qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hal mushammirun liljanna, ndugu zangu, ummati wangu, kuna yoyote aliyopania kikweli kwa ajili ya kuitafuta pepo? Pepo haipatikani tu kwa kusema nataka pepo, bali Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, karibu nusu mbili za usiku, thuluthi mbili za usiku, mtume anasimama kumuomba Allah kutaka radhi zake. Taqumu adna min thuluthai llaili, wakati mwingine nisfahu, unasimama nusu ya usiku, wakati mwingine thuluthahu, unasimama thuluthi ya usiku. Sio peke yako, wa taifatun min alladhina ma'aka, wanafanya hivyo vile vile kundi katika wafuasi wako. Wallahu yuqaddiru llaila wan-nahar, Mwenyezi Mungu ndio aliyokadiria usiku na mchana. Alima alla tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minhu. Mpaka Mungu mwenyewe anasema basi Namna ya watu walivyoshamir katika kuitafuta pepo. Kwa hivyo tujitahidi. Ala hal mushammirun liljanna, yuko ambaye amepania kwa ajili ya kuitafuta pepo? Fa innal jannata la khatara laha hiya wa rabbil kaabati nurun yatalaalau. Pepo haingii katika fikra za kusema iko hivi iko vile. La khatara laha hiya wa rabbil kaaba nurun yatalaalau. Mimi ninamuapa Bwana wal Kaaba, pepo ni nuru inayong'arang'ara. Wa raihanatun, pepo ni kama lile rehani, yani zuri kabisa. Raihanatun tahtazu, linacheza cheza lile raihana likiwa katika mti wake limechanua. Wa kasrun mushayyadun, na ni jumba lililoimarishwa, limefanywa zuri kabisa, limetonewa, limepambwa, limefanywa kila aina ya kupendezeshwa. Wa naharun mutaradun, na mto ndani ya pepo hiyo kuna mto, mto ambao unadumu siku zote, hakuna kupungua maji, hakuna kukauka, mto wa milele. Wa thamaratun nadhija, ndani ya pepo kuna matunda tayari yameshaiva, huwezi tena ili halijakomaa. Ukichuma pale ulipochuma linakaa jengine. Matunda yaliyoiva. Wa zaujatun hasnau, hapo mwalimu ndio mahala penyewe. Ukishakula, ukishakunywa, ukisha yote, lazima upate mtoto shekhe akuliwaze. Hili kwa umbile la mwanadamu hakuna atakayesema mie hilo silipendi, atakuwa na matatizo. Umefahamu eh? Huyo atakuwa na matatizo. Lakini aliyo mzima shekhe, lazima jambo hilo ndio burudani sasa. Tayib, anasema subhana kupitia mtume wake, wa zaujatun hasnaun jamilatun, wazuri wanawake wa peponi, wa hulalun kathira, kuna mapambo mengi, wa maqamun fi abadin fi dari salimatin, kuna makazi ya milele ya abadi katika maisha yaliyo salama, wa fakihatin khudratin, na matunda ya rangi bichi, wa ni'matin fi mahallatin aliya, na neema ambazo zitakuwa katika sehemu zilizo juu kabisa, bahiyatin, ya kupendeza. Qalu, wakasema masahaba, naam ya Rasulallah, tunaitika ya Rasulallah, nahanu almushammiruna laha, tunakuitika ya Rasulallah kwamba sisi ikiwa pepo hizo ndiyo neema zenyewe, sisi tunapania kuitafuta pepo. Maswahaba wenzetu waliulizwa hivyo, wakamwahidi Bwana Mtume, nahnu mushammiruna laha. Kama ndiyo Mtume yuko mbele yetu anatuuliza sisi pepo, jamani, mmeshajipinda? Mmejipinda kuitafuta? Tunamjibu nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo? Tutalala au sio? Tayib, wale wenzetu watu wa tablighi, alhamdulillah, wakiulizana tuko tayari, husema tuko tayari. Nani atatoka siku 40? Sisi tutatoka siku 40. Tuko tayari, tuko tayari. Wewe weka azma, wanakwambia. Tayib, qala qulu, Mtume akawaambia maswahaba zake, pamoja na kwamba nyinyi mushammiruna, mimi nataka museme insha Allah, insha Allah nahnu mushammirun. Akipenda Mwenyezi Mungu sisi tunajipinda kuitafuta pepo.
Anawakumbusha maelekezo ya Allah, wala taqulanna lishaiin inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Anawakumbusha hilo Insha Allah zetu sisi feki. Anajua kabisa mtu ninasema uongo, lakini ili nimuondoke huyu bwana, bwana insha Allah tutakutana kesho, kumbe hata nia ya kukutana naye hana. Ushafahamu eh? Ile insha Allah kaitengeneza cover, tumtaondokaje kiwepesi hapa, insha Allah tutakutana kesho asubuhi, lakini kumbe hata ile nia ya kukutana naye hana. Isiwe insha Allahu hizo, sawa eh? Insha Allah ni neno kubwa sana, mpaka Mtume anaambiwa usiseme nitafanya lolote isipokuwa kwanza useme insha Allah. Ushafahamu eh? Neno kubwa sana. Tuhitimishe kwa hadithi hii ya mwisho. Tayib, kharaja Ibnu Abi Dunya fi kitabi Sifati ljanna, katika kitabu kilichoitwa Sifatul Janna biisnadihi min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, khalaqa Allahu jannata adnin, Mwenyezi Mungu ameiumba pepo inayoitwa jannatu adnin, pepo ya ukazi wa milele, biadihi, kwa mkono wake wa kudra, kwa uwezo wake, labinatan min durratin baidha, tofali linalotokana na lulu nyeupe ndiyo lililojenga pepo. Walabinatan, tofali jengine miyakuta, limetokana na maadini ya yakuti, hamraa, iliyo nyekundu. Walabinatan min zabarjadin, na tofali jengine la maadini ya zabarjadin khadraa, la rangi ya kibichi. Milatuha miskun, vinavyogandisha tofali na tofali ni miski, sio lazima iwe miski hii ya duniani. Wahashishuha, na majani ya mule peponi, ile sehemu za mabustani, azaafaran, rangi yake ni hiyo. Hasbauha luuluu, changarawe changarawe zake ni za lulu. Turabuha al-ambar, mchanga wake unanukia ambar. Thumma qala laha, kisha Mungu aliiambia pepo, untuqi au antiqi, tamka, unasemaje pepo? Qalat, pepo ikasema, qad aflaha almu'minun. Faqala Allahu azza wa jalla wa jalali, na apa na utukufu wangu, la yujawiruni fiki bakhilun, hatokuwa jirani na mimi kupitia wewe mtu yoyote aliyobakhili hatoingia katika pepo zangu. Thumma tala, kisha akasoma Rasulullah, waman yuqa shukha nafsihi, mtu yoyote atakayehifadhiwa akawa salama na ulafi wa kupapania vyeo na ulafi wa kupapania mali, faulaika humul muflihun, watu ambao Mungu atawahifadhi na sifa hiyo ya ulafi, hao watu ndio waliofanikiwa. Walafi ni wale ambao hawatosheki. Sawa. Mtume anasema ittakhushuha, uo ubakhili na ulafi jikingeni nao sana. Fa inna shukha, kwa sababu ulafi ahalaka man kana qablakum, umewaangamiza waliotangulia kabla yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulafi wa mali. Huyu alimuua huyu, huyu akamuua yule, yule akamdhulumu yule, dunia ikawa sio mahala salama.
Na hichi kinachotokea katika dunia leo ni kwa sababu ya watu ya ulafi na uchoyo na upupa wa kutaka mali na vyeo. Na wanaotaka vyeo hawataki vyeo kwa ajili ya kuwatumikia wale wanaokuwa chini yao, lakini kinachowasumbua ni ulafi wa mapato. Basi tumefahamiana, eh? Kwa hivyo pepo najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Pepo Mungu ameiandaa kwa wale watu ambao hawapiganii ukubwa. Ukubwa utafutwe, sie tunakuona wewe unatufaa, ebu njoo usimame utuongoze, sio wewe uwatukane wenzio wote wale wajinga hawafai, mie tu ndio ninayefaa. Haiko hivyo katika Uislamu, eh? Ukisema Yusuf mboni aliomba madaraka, ndio palikuwa hakuna mtu mwingine anayeweza kuikava ile nafasi isipokuwa yeye, na ndio maana hukuona hata hakupata mpinzani wa kusema na mie ninaweza, kwa sababu alikuwa hakuna mwingine. Tumefahamiana, eh? Usitake cheo kwa kuwatukana wenzio, usitake cheo kwa kuwakashifu wenzio. Hal kadhalika usitake utajiri kwa kuiba mali na kuwanyang'anya wenzio, utakwenda kuingia motoni bure. Hizi starehe za siku mbili tatu zisikupelekee kwenda kuishi motoni. Moto huuwezi na wala hatuuwezi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Baada ya kusema hayo Waislamu, mimi nianze tena kwa kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu tukiwa katika khitamu ya darasa lililotangulia, kwa sababu leo nimeiona klipu moja. Klipu hiyo ya mdada mmoja alikuwa anajishughulisha, wenyewe wanasema na mambo ya sanaa, muziki, mambo machafu machafu. Bila shaka hata nikimtaja itakuwa si vibaya. Huyu bibi anajulikana kwa jina sijui Sinura. Bibi huyu kwa mavazi ambayo nimemkuta amedhihiri nayo katika hiyo maelezo yake alipokuwa anazungumza, kwa hakika amenivutia mimi. Nimemshukuru Allah, na wallahi ninasema kwa maneno aliyoyasema huyu ukhti, mimi yalinitoa machozi wakati ninadurusi hili darasa la leo, ndio niliiona ile maelezo yake alivyokuwa akizungumza. Kwanza anasema aliacha kazi hiyo ya music na maigizaji na mabalaa miaka miwili iliyopita, na alitamani asizungumze watu wakajua katika hilo, lakini kilichomfanya arudi katika media ni kwa sababu mimbo yake, mabalaa yake, kabla hajarudi kwa Mola wake yalikuwa yametapakaa sehemu mbalimbali duniani. Vipi watu wataweza kuacha kuimba mimbo yake, kushiriki kuangalia yale machafu yake? Na anakiri alikuwa yuko uchi kwa mujibu wa dini yake. Yeye anatangaza amerudi kwa Mola wake, na anajua kwamba siku moja atakwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anawaomba wote waliokuwa na kazi zake, waliokuwa na picha zake za uchi, tafadhali, anawaomba kwa unyenyekevu. Yule ukhti karibu machozi yanamtoka, anasema naomba na kuombeni sana, nistirini hivyo vitu, naomba mufute. Na mimi siku yoyote nitakayokufa, na kuombeni sana, na kuombeni sana, isiwe kunitangaza kwangu fulani kafa, nitangazwe kwa vipande vile vya muziki au sehemu zile niko uchi. Naomba sana hilo, siko radhi kufanya hivyo. Akasema nao marafiki zangu ambao tulikuwa katika balaa hizo kwa pamoja, nawaomba na wao wamrejelee Mwenyezi Mungu. Kwa nini ninarudi kwa Mungu? Mimi ni mama, mimi nina mume wangu, mimi nina watoto wangu, nataka kujaribu na kujitahidi na kumuomba Mungu niwalee watoto wangu katika maadili ya dini ya Kiislamu. Kwa hakika, kwa hakika maneno yake huyu ukhti mimi yalinitumua, yakanitoa machozi. Na mimi ndugu yangu ninamsomea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqani, mtu akimwasi Mungu atakavyomuasi, akafanya maovu atakavyofanya, lakini Mungu anaahidi illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Namwambia ndugu yangu ashikamane na maelezo haya ya Allah tabaraka wa taala kwamba man taba, atakayetubia kikweli kwa Allah subhanahu, wa amila salihan, akarudi akashikamana na kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yatendwe na kila mwanadamu, akayaepuka yale makatazo ambayo Allah ametaka mwanadamu akatazike nayo. Mwenyezi Mungu subhana amechukua ahadi, anasema yubaddilu Allahu sayiatihi, yale makosa yake yote ndugu yangu Sinura aliyoyafanya katika ujahilia wake wa kimuziki, aliyoyafanya katika machafu yake yote, Mungu anamuahidi yubaddilu Allahu sayiatihi hasanatin, madhambi yote Mungu atayabadilisha yawe katika jumla ya mema yako. Kwa nini? Wakana Allahu ghafuran arrahima. Hivyo hivyo kupitia ndugu yetu huyu iwe ni darsa kwa hao wanaoitwa wasanii, ambao wale Waislamu kwanza ndio tunaozungumza nao, watubu kwa Mola wao. Wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuimba, wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuigiza mambo ya kipumbavu. Haya ni maneno yanayotengenezwa na wanadamu pale wanapotaka kumwasi Mungu, ndiyo husema mtu, mimi amenipa kipaji Mungu cha kuimba, ndiyo kipaji changu, bali aseme hili ndiyo balaa langu la kumwasi kwangu Mola wangu. Kuna watu wanaitwa mamalkia wa mataarabu. Tunawahimiza mamalkia wa mataarabu warudi mbele za Allah subhana. Mamalkia wa mataarabu wana watoto wao, wamefuata nyayo zao chafu, wanafanya mambo machafu. Tunamuomba Allah na wao awarejeshe katika taa ya Mola wao, waache na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa riziki zao katika njia nyingine zilizo za halali. Tunamtakia kila la kheri ndugu yetu Sinura, kama ndiyo jina lake sawasawa, kama nimelikosea atanisamehe, lakini tunamtakia kila la kheri, asije akawa kama yule ndugu yetu ambaye alimuasi sana Mwenyezi Mungu, akamkufuru sana Mwenyezi Mungu, akafanya machafu ya kila aina. Mwenyezi Mungu akamuonyesha nuru, akenda kutekeleza mpaka ibada ya hija. Aliporudi akaja kuzidisha utughuyani na utaghuti kwa kusema eti kule katika twaa ya Mwenyezi Mungu, katika ibada ya Mwenyezi Mungu, katika hija za Mwenyezi Mungu, katika swala za Mwenyezi Mungu, yeye akasema kule ni shamba, akaamua kurudi mjini, kwa maana eti amerudi katika maasiya. Kama huo utajiri, kama hizo mali, haonekani tena.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala maneno aliyoyasema bila shaka ni maneno mabaya, lakini hata yeye mlango wa tauba, mlango wa istighfar bado upo. Tumalizie kwa kusema kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukhti na wengine tukiwemo hata mimi mwenyewe, tunaporudi kwa Allah turudi kikweli. Taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Ukitubu toba ya kweli, usiwe na shaka Mwenyezi Mungu Mola wako atakusamehe yote yaliyotangulia ambayo ulimuasi Mola wako. Aya ya mwisho kwa nasaha hizi na dua zetu kwa ndugu yetu Snura na wengine wengi tunawataka warejee katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Siku zetu zinahesabika. Watu wanadhani kuasi ndiko kutakakowapelekea kupata maisha, lakini Mungu anasema twaa ndiyo inayowapelekea watu kupata maisha mazuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mungu alafu museme maneno ya kweli. Mkiishi na mambo hayo, yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu ya maisha ya dunia, kupata kwenu riziki, kupata watoto wema, kupata wake wema, kupata waume wema, kupata familia bora, ili atalisimamia Allah. Yuslih lakum a'malakum, alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na madhambi atawasamehe. Waman yutii llaha wa rasula faqad faza fauzan adhima, atakayerudi katika twaa ya Allah, huyo mtu amefanikiwa, amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Tunamuomba Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake, ndugu yetu huyu aliyoonyesha mfano, wafate wengine nyayo zake, na sisi Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na kutuchungachunga, atuthibitishe katika twaa zake, atusamehe yote tuliyokosea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu yote, awasamehe wazazi wetu, atujaalie vizazi vilivyo vema, atujaalie kuwa min ashabil janna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.